Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 28 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Young Africa ama Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu kama Yanga akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja atakwenda kutawazwa kuwa bingwa mpya wa kombe la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Yanga anakuwaje bingwa? Yanga kwa sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kucheza mechi 27. Katika mechi 27 ambazo Yanga wamecheza, wameshinda mechi 23, wakidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 tu. Yanga amefunga goli 52 na yeye kufungwa mabao 13. Kwa upande mwingine, Yanga ana alama 71. Akishinda atakuwa amefikisha alama 74, alama ambazo hakuna timu yoyote ile itaweza kuzifikia hata ishinde mechi zote. Kwa hiyo tunaona Young Africa anahitaji alama 3 ili kuweza kutawazwa kuwa bingwa mpya wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji Football Club ambayo nayo pia imecheza mechi 27. Katika mechi 27 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 9, wakidraw mechi 4 na kupoteza mechi 14. Dodoma kafunga goli 22 na yeye kufungwa goli 33, kwa maana kwamba anadaiwa goli 11. Na kwa upande mwingine Dodoma FC wana pointi 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na tunaona head to head katika historia, Dodoma wamekutana na Yanga mara 5. Katika mara 5 hizi Yanga ameshinda mara 4, huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Dodoma hajawahi kumfunga Young Africa. Kwa hiyo iwapo Yanga atakwenda kushinda dhidi ya Dodoma Jiji, moja kwa moja atakwenda kutawazwa kuwa bingwa mpya kombe la ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini Yanga atamfunga Dodoma Jiji na kuweza kuwa bingwa, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment unaifuatilia mechi hii ukiwa maeneo gani. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Professor Nabi ameweza kufanya mabadiliko kidogo katika mchezo huu, kwa sababu ukiangalia Yanga mbeleni hapo wanakabiliwa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ameweza kufanya rotation kidogo ya kikosi chake. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Metacha Mnata, lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa nambari 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama le captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Na katika eneo la viungo basi pale eneo la katikati kwa upande wa namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Na kwa upande wa wachezaji wa mbele, winga ya kulia atakwenda kuanza Super Bernard Morrison, yani kwa upande wa nambari 7 ni Bernard Morrison. Kwa upande wa nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko, na kwa upande wa striker atakwenda kuanza Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Asante, bye bye.